Hapa nina neno tu la Mungu kama kawa kama dawa. Hatuwezi enda bila Mungu, ni Mungu hutusaidia. Ni kitabu cha Zaburi 56 inasema hivi: Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea, akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa. Maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Hawa watu wanakugeuka, yani hakuna, sijui nikueleze aje. Ushawahi fanya urafiki na askari? Usiwahi fanya urafiki na askari. Askari hana rafiki, ndio Myahudi. Myahudi hana rafiki, askari hana rafiki. Saa yeyote anakugeuka, saa yeyote anakugeuka. Usiwahi fanya urafiki na askari. Na huyu askari, yani urafiki wa aina gani? Like maneno ya vitina, like kuchomea wengine, kwenda kuchukua vitu vya watu kwa njia ya ujanja na udanganyifu, yani vitu vya kichini chini ambavyo si vizuri. Ati wewe ni rafiki yake, ati wewe ndio unamnong'onezea, unamwambia kazi fulani kwa mahali fulani, endeni mahali fulani mtapata kitu fulani, piteni hivi, mtapita hivi, mtakutana na hivi. Siku yenyewe askari atakupata na makosa, si atakushika, atakutumia rafiki yake, atakutumia rafiki yake. Na hata ukipiga simu kutafuta hii askari utampata. Ndio hawa watu. Ule tu mama mwenye mnachekanga naye kitchen mkipika atakugeuka. Wale tu watoto wenye mnapiganga nao story watakugeuka. Hiyo siku hutaona hata mmoja, hutamuona. Sijui wanaendanga wapi. Yaani jambo tu hata si jambo kubwa. Imagine tu mtu wa kawaida mwenye tunaongeanga tu na yeye. Hata si yeye tena. Si yeye. Yaani hata wote wanaleta vita juu yako tu. Wote wanakutafuta tu ubaya. Wote wanakuangalia tu vibaya. Mstari wa 3 inasema hivi: siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe Bwana. Siku ya hofu yangu nitakutumainia. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mtumainie Mungu. Mambo yajapokuwa magumu, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mwenye mwili atanitenda nini? Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Yaani one by one, wale wenye unachekanga nao wamekugeuka. Unasikianga tu. Yaani mpaka katoto kadogo kanajua sasa ni kuongea juu ya mfanyikazi. Unasikianga tu yani hiyo nyumba yani unajiangalianga hivi mpaka unasema Ngai Mungu wangu nisaidie tu moyo wa ujasiri, nisaidie Mungu wangu, nisaidie moyo wa ujasiri. Sasa najiimagine iwe hivyo ati umeenda nyumbani, pengine umekaa 2 months, pengine umekaa 1 month, pengine umekaa 3 weeks, umerudi na vitu na kugeukia hivyo, na umekuja direct kwa hiyo nyumba bila kupitia ofisi. Sijui utalilia wapi, sijui utalilia wapi. Unapitanga hivi wote wanakuangalia, unapita hivi wote wanakuangalia, mchana kutwa na kupotosha maneno yako. Yaani umesema tu hivi vizuri, wanageuza wanasema kitu kingine yenye hata hukusema. Ni wanadamu, ni wanadamu, hawana urafiki, hawana uzuri. Saa yoyote tu wanakugeuka na wanakugeuka kabisa. Number 6. Hukutanika, hujificha, huangalia nyayo zangu. Yaani watu wanaweza kugeuka mpaka ushangae. Na hawa ni watu wenye tunakaanga nao. Na hawa ni watu wenye tunakulanga nao. Na si walikuanga tu wazuri. Kwa nini ilifanyika? Watu wanajificha. Wanajificha tu.
Ni kukuangalia. Na wengine si watu. Hata mambo mengine huku nje yanafurahisha. Mimi sijui niseme ama nisiseme. Guy. Hey, hii dunia ina mambo. Yaani security ni mbali mbali. Apart from cameras, security ni mbali mbali. Security ni mbali mbali. Yaani mpaka nikashangaa. Hey. Yaani pusi na kuangalia mpaka unashindwa ni mtu ama ni pusi. Na mahali penye imejificha, mpendwa, kama si Mungu kusaidia kuiona, huwezi iona. Huwezi iona. Yaani imejificha tu kando ya pillar hivi, wewe venye unaenda hivi, venye unarudi, venye unaingia hivi, venye unarudi, yaani inakumonitor each and every part of that house. Pusi. Pusi tu. Mnyama, imagine. Mnyama. Sasa uniambie kitu kama hicho. Sasa mahali kama hapo, kama umepata favor, like unaona, wacha nifanye kazi yangu, nifanye mambo yangu moja, mbili, tatu. Vumilia, kaende, kaende. Kaende, kaende. Usiende ndio urudi. Nyamazia tu, kunywia tu maji. Vumilia tu, funga roho. Kaende, kaende, kama ni 2 years, kama ni 3 years, kama ni 4 years, maliza mara moja, hama mara moja. Usiende urudi. Usiende urudi. Ukipata tu mahali penye ni at least hizi nyumba zinafanana. Kuna msemo inasema kila soko na wazimu wake. Hakuna nyumba yenye haina masaibu yake. Kila nyumba ina masaibu yake. Isipokuwa tu ni tofauti tofauti, tofauti tofauti. Lakini kila nyumba ina mambo yake. So wewe ukiona tu kama hii nyumba unaweza istahimili, kaza moyo, jipe moyo, jipe nguvu, vumilia tu one way. Ukimaliza contract yako, kama ni miaka 2, kama ni miaka 3, kama ni miaka 4, usienda tu uende tena ndio urudi. Ukirudi watabadilika zaidi. Lakini ukivumilia ukae tu nao. Sasa hapo huonyeshangi ni lini utaenda. Wewe mwenyewe ndio unajua makusudi yako na nia yako na malengo yako ndani tu ya moyo unajua. Ikifika hapa nikimaliza hivi na hivi na hivi, nafanya hivi. Basi, utaorganize tu na ofisi yako na kila kitu, wakati wangu umefika, nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Piga simu, wanapigiwa simu au kuambiwa fulani muda wake umeisha, anahitaji kuondoka. Hivyo. Sasa, like sasa wanaanza kukubembeleza. Wataanza kukubembeleza. Na wewe kwa vile umekaa, umemaliza, umevumilia hiyo yote, umemaliza mambo yako. Basi, basi, kama unataka kurudi, badilisha nyumba. Usirudi kwa nyumba yenye ulikuwa. Mimi nakuambia usirudi. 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 Hawa watu, mama yao ni mmoja, baba yao ni mmoja. Hawana rafiki. Hata tu mwenye wanakulanga naye, hata mwenye mnaongeanga naye siri, sijui nini na nini. Hao ndio kujificha. Kuangalia nyayo zako, unakanyaga wapi, unatoka wapi, unaenda wapi. So dangerous. Very dangerous. Si kwema. Si kwema. Kwa hivyo Mungu wa amani akubariki na akutende mema. Imekuwa tu ni share na wewe hiyo. Juu nimeona tu ni share na wewe hiyo ujumbe. Sioni kama ingelala ndani niweze kulala nayo. Wacha tu Mungu wa amani akubariki na akuwezeshe. Ukienda nyumbani, pitia ofisi. Ukienda nyumbani, kama wewe ni msichana, zaa mtoto, achia mama, achia bwana, kuja fanya kazi ukituma pesa kwa mtoto. Kuwa na kitu yenye inakutia nguvu. Ukiwa na mtoto nyumbani utakuwa strong. Utajua unajituma, kuna mtu anakutegemea nyuma. Zaa mtoto. Mtoto, watoto, zaa. Ukikuja kuchapa kazi, unachapa kazi ukijua unalea watoto wako. Na hivi itakuwa sawa. Siku mwema. Bye bye. See you next time. Thank you.